Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi alkarim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Naendelea na darsa letu na sasa tuko katika tafsiri ya sura yenyewe, Suratul Fatiha. Na aya yetu ya kwanza ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya yetu ya kwanza katika Suratul Fatiha ni Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa maana ya kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Pana zingatio muhimu hapa, na zingatio lenyewe ni kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ya mwanzo wa Suratul Fatiha ni sehemu ya aya za Suratul Fatiha, tofauti na bismillahi za mwanzo wa sura zingine. Hili ni zingatio muhimu sana kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ya mwanzo wa sura hii ni sehemu ya aya miongoni mwa aya za Suratul Fatiha, tofauti na bismillahi zinazokuwa mwanzo wa sura zingine. Bismillahi zingine huwa ni kitenganishi kati ya sura moja na nyingine, lakini Bismillahir Rahmanir Rahim ya Suratul Fatiha inaunganika pamoja. Kwa tukisema Suratul Fatiha ina aya 7, moja ya aya zake ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hili jambo halikutokea kwa bahati mbaya. Katika tafakuri ambayo tunatakiwa tuichukue ni hiki kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukianza kitabu chake kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, ikafanywa kama aya ya kwanza ya kufungulia kitabu au ya sura ya utangulizi ya kufungulia kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo tuna swali la msingi la kujiuliza katika tafakuri. Ni jambo gani tunajifunza kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kukianza kitabu chake kwa Bismillahir Rahmanir Rahim? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Allah anasema hiki ni kitabu nimekiteremsha kwako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni chenye baraka. Liyadabbaru ayatihi, kimeteremka ili wenye kukisoma watafakari aya zake. Waliyatadhakkara ulul albabi, na watu wenye akili waweze kupambanukiwa, waweze kutanabahi. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu kiko pale, kinahitaji katika kila tukio, kila jambo tuwe na uwezo wa kufikiri. Hakuna kitu kilichofanywa bahati mbaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukianza kitabu chake kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, bila shaka tuna jambo la msingi sana ambalo tunahitaji sisi kujifunza, ambalo kwa haraka ni kwamba kitendo cha Allah kukianza kitabu chake kwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni ishara ya kututaka tuanze kila jambo letu la kheri kwa dhikri ya kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo jambo kubwa ambalo tutakuwa tuling'amue katika ufundi wa Mwenyezi Mungu wa kukiandika kitabu cha Qur'an. Lakini sura ya utangulizi mwanzoni kabisa akaanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kufanya hivi yeye kama Allah, na yeye akaanza kwa jina lake mwenyewe, ni kiashiria cha kututaka sisi tunapoanza mambo yetu tuanze kwa Bismillahir Rahmanir Rahim kama yeye mwenyewe alivyoanza kitabu chake kwa dhikiri hii ya kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ziko adhkari nyingi za kuanzia masuala mbalimbali, lakini dhikri bora aliyotuchagulia Mola wetu kuanzia kila jambo letu la kheri ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Dhikri bora aliyotuchagulia Mola wetu kuanzia kila jambo letu la kheri ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa kuna mtu aliuliza swali juzi, asema mbona kama Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya miongoni mwa aya za Suratul Fatiha, kwa nini sasa tunapoisoma Suratul Fatiha baadhi ya wasomaji hawaisomi Bismillahir Rahmanir Rahim kwa sauti, nayo ni aya katika aya za Suratul Fatiha? Labda ni muhimu kufahamu kwamba uzuri wa bahati sio kwamba hoja imekuja hawasomi Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa hoja imekuja kwamba kwa nini hawaisomi kwa sauti. Hilo la kwanza. Lakini la pili la kufahamu, hakuna tatizo, yani kwa wale ambao wanasoma Suratul Fatiha na Bismillahir Rahmanir Rahim wakaisoma kwa siri, kwa maana sio kwa uwazi, hawatoi sauti ikasikika kwa wote. Wakielewa vizuri nao hawatawaona wale ambao wanasoma kwa kutoa sauti kama vile wako makosani. Kilicho muhimu kwa wote ni kuhakikisha kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim imesomwa. Ndio msisitizo ulipo, kwamba ile ni aya miongoni mwa aya. Sasa yule anayesema Bismillahir Rahmanir Rahim ni lazima aisome kwa sauti, na akawa na hoja zake za msingi kwamba lazima aitoe kwa sauti kwa sababu ni aya katika aya za Suratul Fatiha, katika Suratul Fatiha, basi kutakuwa hakuna tatizo, asome kwa sauti. Lakini na yule ambaye atakuwa hasomi kwa sauti, moja ya hoja ni kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim iliyoko katika Suratul Fatiha ni kianzio, kama ilivyo katika kianzio cha mtu kufanya chochote. Kwa mfano, mtu anayeandika tunategemea asianze kuandika mpaka aseme Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini hapa hatukumsikia akisema Bismillahir Rahmanir Rahim kwa sababu ni kianzio, lakini kasema. Ikiwa hakusema hilo ni tatizo. Lakini hata angekuwa amesema kwa sauti akasema Bismillahir Rahmanir Rahim tukasikia, ingekuwa pia sio tatizo. Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim katika Suratul Fatiha, kwa sababu ni sura ya utangulizi na kwa kuzingatia funzo ambalo tunalipata, Mwenyezi Mungu anatutaka kwamba Tuanze kila jambo letu kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndiyo maana kinachotakiwa ni kwamba mtu aseme Bismillahir Rahmanir Rahim, na pengine palitakiwa paulize hoja ambayo ni ya ziada. Qur'ani inaposomwa lazima mseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, si ndio? Fa idha quri'a alqur'anu fasta'idh billahi minash shaitani rajim, fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Na unaposoma Qur'an anza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini aliji swali kwamba mbona hatuwasikii maimamu wakisema a'udhu billahi minash shaitani rajim wakati aya inawataka waanze kwa a'udhu billahi minash shaitani rajim? Kilichoko pale ni kwamba kama hakusema a'udhu billahi minash shaitani rajim yule alafu akaanza kusoma suratul Fatiha, amefanya makosa. Au aya yoyote au sura yoyote katika Qur'an hakusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa mfano atasema ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Alafu anataka kuanza sura yoyote katikati popote, kipaumbele kinakwenda wapi? Kwenye bismillahir rahmanir rahim au kwenye a'udhu billahi minash shaitani rajim? Ah? Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ndio nataka nianzie hapo. Kipaumbele kinaenda wapi? Kwenye a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini sasa huwa hatuulizi hilo, mbona hatusikii watu akisoma a'udhu billahi kwa sauti na aya iko wazi pale inalazimisha watu waseme a'udhu billahi minash shaitani rajim? Lakini kwa sababu ile ni kianzio, ni sehemu ya mwanzo, ndio maana husikii. Lakini imamu atakuwa amekosea kama hakuisoma a'udhu billahi minash shaitani rajim wakati anasoma Qur'an. Kama ambavyo pia atakuwa amekosea kama atasoma Suratul Fatiha alafu bismillahir rahmanir rahim hakufanya nini? Hakuisoma. Sasa suala la kuisoma kwa sauti au kwa kuisoma kwa siri, hilo halina tatizo kwa sababu ni kianzio, inachukuliwa kama sehemu ya kianzio, kama ambavyo tumekuja kukaa, kila mtu anasema bismillahir rahmanir rahim na hakuna mtu aliyesikia. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo dhikri bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuchagulia tuanze kila jambo letu ni bismillahir rahmanir rahim. Labda tuangalie kwa ufupi faida za Muislamu kuanza kila jambo lake la kheri kwa bismillahir rahmanir rahim. Dini ya Uislamu ni tofauti kabisa na dini zingine. Dini ya Uislamu haichukui vitu kibubusa, haiamini vitu kikasuku. Lazima mafundisho yoyote yaafikiane na moyo ushibe. Nabiullah Ibrahim alayhi salam alimwamini Allah kuliko sote, lakini anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mola wangu nakuomba basi unioneshe namna unavyofufua vilivyokufa, unafufuaje? Mwenyezi Mungu akamuuliza Ibrahim alayhi salam, awalam tu'min, Ibrahim, unataka kuniambia mpaka leo hujaamini wewe? Ibrahim anasema qala bala, anasema mimi kuamini nishaamini, yani nakuamini asilimia nyingi tu, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nahitaji moyo wangu utulizane. Yani kama kuna kitu nakiwazawaza hivi, yani moyo utulizane. Kwani Mwenyezi Mungu kunionesha hilo la namna ya kufufua uwezi? Sasa kufanya na mimi moyo ukatulizana, kuna tatizo gani?
Allah akaambia basi nakuonesha, chukua ndege wanne wa namna tofauti, kata vichwa, tenganisha miguu, tenganisha kiwiliwili, tenganisha kama ni mabawa, halafu utaita mmoja mmoja. Ukiita atakuwa anakuja, inachukua kichwa chake na kwenda kuunganisha bawa lake na kuunganisha miguu yake, alafu anakuja yule ndege kamili. Ibrahimu akafanya, akasema kwa kweli Mwenyezi Mungu ni Azizun Hakim, yani ni mwenye nguvu na hakimu bora kabisa. Kwa maana huyu ni Ibrahimu alayhi salam, baba wa imani. Lakini kilichokuwa natazama pale ni kwamba asiamini kibubusa. Sasa na sisi tunaweza tukasema hatuna budi kuanza kila jambo letu kwa Bismillah Rahmaan Rahim. Hatuwezi kuingiza kwenye utekelezaji, vinginevyo itakuwa ni kibubusa kama hatukuona faida kwa uwazi. Yaani hautaona kama kuna haja ya kuanza kila jambo lako kwa Bismillah Rahmaan Rahim au kuanza kwa dhikri maalum iliyopangwa katika tukio, katika tendo fulani, mpaka uone ule umuhimu kwa jicho la yakini. Vinginevyo utakuwa unafanya lakini hata yale matunda hautayapata. Labda niulize, sisi kama Waislamu ambao tunalazimika kuanza kila jambo letu kwa Bismillah Rahmaan Rahim, tunahisi tunafaidika na nini? Kuna faida gani ukijenga desturi ya kuanza kila jambo kwa Bismillah Rahmaan Rahim, au ukaanza kila jambo kwa dhikri iliyowekwa maalum kwa tendo husika? Na kwa sababu tuko specifically kwenye Bismillah Rahmaan Rahim, iwapo utajenga desturi ya kuanza kila kitu kwa Bismillah, utafaidika na nini? Ukikosa faida, wewe huna sababu ya kusema Bismillah Rahmaan Rahim, manake itakuwa ni kama vile unaenda kibubusa, zile faida pia hutazipata. Naam, karibu.
Naam, salamu alaikum.
Wa salam.
Kwanza kabisa faida inayopatikana ni kuzitaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo tunalolifanya,
Kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa.
kwa maana kila utakaolifanya lazima utahakikisha kwamba Mwenyezi Mungu linamridhisha na analikubali. Ndio faida namba moja.
Asante. Shukran. Mwingine? Karibu.
Utulivu wa nafsi. Kila nitakapoanza jambo langu na bismillahi rahmani rahim, nitapata utulivu wa nafsi kwa kujua kabisa napata radhi za Allah, narudi kwa wanadamu.
Sah, shukran. Japo ni pointi mbili zinaweza kuwa tofauti. Shukran sana. Mwingine? Karibu.
Kingine ni kumkumbuka Allah mara kwa mara. Unapokwenda kufanya jambo ukamtaja, ile kumbukumbu ya Allah inakurejea mara kwa mara,
Ambapo wewe unafaidikaje?
inafaidika kwa sababu unapokumbuka inakurejesha kwenye kumtegemea.
Asante. Mwingine? Nafikiri majibu yote yako sahihi. Majibu yote yatakuwa yako sahihi. Labda twende kwa muhtasari na kwa kuzingatia muda wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim huwa ni dua na ni dhikri ya kumtanguliza Allah katika jambo husika. Kwa hivyo Allah hulibariki na kulifanya jambo husika liwe jepesi. Ni dua. Yaani ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim ni kama vile hili jambo nalikabidhi kwa nani? Nalikabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kama vile na Mwenyezi Mungu nakuomba msaada wako, naomba unifanyie wepesi katika jambo hili. Ukianza Bismillahir Rahmanir Rahim unalikabidhi kwake, na kwa hivyo Allah analipokea na kulibariki jambo husika na kulifanyia ule wepesi.
Na kwa lugha nyingine hapa tunasema bismillahi mwanzo wa kila jambo ni kipimo. Tunaweza kusema testa, eh? Wale mafundi umeme akitaka kutesti umeme ana testa yake, si ndio? Anaiweka pale alafu anauona umeme kwamba upo au haupo. Ile ni testa. Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim pia ni testa ya kuthibitisha kama jambo unalotaka kulifanya limo katika mipaka ya Allah au la. Tatu, humwepusha mja na kuingia katika mambo maovu. Ukishapata nafasi ya kudumu kwenye kumwabudu Allah, kidumu kwenye kumwabudu Allah, kinyume chake maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amekuepusha kuwa kwenye maovu. Ya, kama tulivyosema kwamba kila jambo la kiibada katika Uislamu huanza kwa dhikri. Na kwa hivyo ukijaribu dhikri ya bismillah mwanzo wa jambo na ikaafikiana na moyo, basi hilo ni jambo jema na unaweza kulifanya. Kinyume chake, ikikataa, unaliacha. Na kwa hivyo utajikuta muda wote uko mbali na maovu. Una simu, unasema yaani huyu jamaa nataka nimtukane, hato nisahau Bismillahir Rahmanir Rahim. Inawezekana? Yaani umetia dhamira, yaani unataka umtukane ndugu yako Muislamu, alafu unaanza unasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Inawezekana? Chukua mfano mwingine. Chukua mtu anapotaka kutangusana na mwenza wake wa halali, atapata ujasiri wa kuanza ibada hiyo kwa bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Kinyume chake, kuna mtu anaweza kupata ujasiri kwa uzinifu, akakumbuka dua na akapata ujasiri wa kuisoma.
Labda wapo, usiseme wapo.
Yani kimaumbile tunasema, wazee wanasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi ilivyo, kuna vitu imefahamishwa, haihitaji uende shule, inajua kabisa hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Mtu ambaye anajua kabisa kwamba hiki ni kibaya, ujasiri wa kusema hiyo, kusoma hiyo dua anaupata wapi? Chukulia mfano, mtu amepata mtu anahitaji kumuoa, si ndio? Namna atakavyofikiria amuingie vipi na namna anavyomuhusisha Mungu kwenye jambo lake, kwenye kutaka kumuoa. Ataamka mpaka usiku aswali swala zake, Mungu amrahisishie, mdomo uwe mwepesi. Na anaweza kwenda akaona ugumu akarudi akaswali rakaa mbili na akimkaribia asema bismillah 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 nyingi. Kama mtu anakusudia kwenda kumtongoza binti kwa ajili ya kufanya naye zinaa, huo ujasiri wa kuswali rakaa mbili Mungu amfanyie wepesi, anaweza akaupata. Akimkaribia bismillah inakuja anazitaja ili apate wepesi. Kwa hiyo ukitesti tu kaingiza bismillah rahman rahim, yaani ukipata ujasiri wa kutaka kuingiza bismillah rahman rahim unarudi nyuma. Kwa hiyo unabaki katika uchamungu. Nilikuwa naambia kina mama, naambia hawa kina mama ambao anaweza kukuletea umbea, eh? Anasema shosti na ubuyu. Anakuletea ubuyu nyumbani, shosti na ubuyu. Unamwambia karibu. Akikaa hivi unamwambia tusome suratul Fatiha. Sikakuletea ubuyu.
Mwambie tuanze kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, tusome Suratul Fatiha ili tuendelee. Ubuyu unatemwa? Yaani kutokea wasema naona unajifanya Muislamu sana siku hizi. Yaani unaishia hapo na ubuyu unataka ushabiki.
Hatasema wala.
Haitosemwa. Kwa hiyo hapa manake mtu atakuwa amelindwa. Lakini jambo lingine hufanya moyo utulizane. Yule brother pale anasema hufanya moyo upate utulivu kwa kulikabidhi jambo husika kwa Allah muweza wa kila kitu na kukubaliana na matokeo yote yajayo. Moja katika faida za kumtaja Allah kwenye kila jambo baada ya kulikabidhi kwake, unaondokana na msongo wa mawazo, kwa sababu chochote kitakachokuja Mwenyezi Mungu ni muhusika. Ni tofauti na mtu ambaye mambo yake anafanya mwenyewe bila kumuhusisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisoma katika sura 13 aya 28, Allah asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale walioamini na wakatulizana nyoyo zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala, sikilizeni, bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kuwa na desturi ya kumtaja Allah hufanya moyo utulizane, hufanya moyo utulizane. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Lakini kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila jambo humpa mja moyo wa uthubutu na kumuongezea kiwango cha kujiamini kufanya juhudi katika mambo ya kheri. Ukipungukiwa uwezo wa kumtaja Allah na kumtanguliza kwenye mambo yako, utapungukiwa kiwango cha kujiamini. Hata kila ambacho unakiweza hautathubutu, kwa sababu unahisi kila kitu kiko ndani ya uwezo wako. Lakini kuna baadhi ya mambo unatengeneza asbab, alafu unasema hili jambo linawezekana tukiwa pamoja na Allah. Bismillah, jambo hili nalitanguliza Allah na lienda kulifanya. Unapata ujasiri wa kuwekeza katika juhudi na ukafanya mambo makubwa ambayo wala hayakuwa ndani ya uwezo wako, kwa sababu tuna desturi ya kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Unaweza kukabili mazingira ambayo wakati mwingine ni magumu, lakini kwa kumtanguliza Allah, bismillahi ma'asmihi la yadhurru shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Ukasoma hiyo dua na ukakabili mazingira ambayo ni magumu, na Allah akakufia kwa maana ya kukutosheleza. Lakini pia ni utambulisho wa Muislamu na asiyekuwa Muislamu katika kuanza mambo yetu. Unaweza kujipima. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa Mkristo kitabia, yani ni Muislamu kwa jina, unaswali, unafanya nini, lakini kitabia ukifuatilia vizuri wewe ni Mkristo, si ndio? Sasa moja ya desturi ya Muislamu hawezi kuanza jambo lake bila kusema bismillahir rahmanir rahim, bila adhkari. Kwa hiyo ni utambulisho. Kama mtakuwa mmesoma vizuri barua ya Nabii Suleimani alayhi salam kwa Malkia Balqis. Malkia Balqis anasema innahu min Suleiman innahu bismillahir rahmanir rahim. Naam, kwa hiyo tukitafakari zaidi utapata faida nyingi zaidi ambazo zitakupa msukumo wa kuanza kila jambo lako katika dhikri aliyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Labda wakati mwingine hizi adhkari watu huwa tunazikariri lakini tusijue maana yake moja, lakini kitu kingine kama tusizihusianishe. Yani naweza kukuta watu amezikariri tu, mtu anaingia toilet anasoma ile dhikri, lakini hana mazingatio yoyote. Kwa hiyo tunaposema ili hizi adhkari zilete faida katika maisha, ni lazima uzifanye kwa ueledi, kwa maana ya uelewa, na uwe na mazingatio, uhusianishe na sababu ya kuwepo ile dhikri. Na katika historia ya Uislamu yako baadhi ya matukio ambayo yanadhihirisha umuhimu wa kuanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, na tukio mojawapo ni ili tukio la barua ya mfalme Nabii Suleiman kwa Malkia Balqis. Tukio limerekodiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Ukitaka kupata kisa chote unaanzia katika sura ya 27 katika ya 15 mpaka 44. Lakini sisi tunachokitafuta hapa ni ule ushahidi wa Bismillahir Rahmanir Rahim ilivyorekodiwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an. Katika nchi ya Sabai kuna malkia ambaye yeye ameonekana kutawala nchi kama anavyotawala Suleiman, lakini kibaya zaidi kule inaonekana wanasujudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu. Nabii Suleimani anapata taarifa kupitia kwa ndege Hudhud. Alichofanya Suleiman ni kuandika barua yenye maelekezo maalum, kisha akampa yule ndege apeleke na asubiri mrejesho. Barua ilipomfikia malkia, huenda alikuwa ni kafiri kiitikadi, lakini alikuwa ni jahili kitaaluma, kwa maana hajapata ujumbe wa Uislamu. Alipopata ile taarifa, pata ile barua akaisoma, na baada ya kuisoma akawaita watu wake. Barua imeandikwa min Suleiman, bismillahir rahmanir rahim, min Suleiman ila Balqis alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, kwa salamu za kawaida. Kisha akamwambia usinijie huku isipokuwa mmekwisha kuwa ni Waislamu. Sasa anafanya shura na mawaziri wake na watendaji wake, anawaambiaje? Inni ulqiya ilayya kitabun karim, jamani, mimi nimepokea barua tukufu mno. Innahu min Suleiman, barua hii inatoka kwa Suleiman, lakini kikubwa zaidi, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, barua yenyewe imeanza kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ndo utukufu uliko pale. Kisha alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, msinifanyie jeuri, niijieni aliyakuwa mmekwisha jisalimisha. Sasa jamani, tunaenda naye vipi? Tunafanyaje? Rai zikatoka pale, wakamshauri walivyomshauri, lakini baadaye akaona hapana, kwa nini tusimpoze kidogo, asije akatuvamia hapa akatuletea rabsha. Tuchukue dhahabu tumtumie kidogo, tumpoze. Wakapewa watu wapeleke dhahabu. Wanaingia katika mji, wanahisi yani wamepotea njia, yani mnayempelekea dhahabu, mji wenyewe unaonekana kuna baadhi ya mazingira yametengenezwa kwa kutumia dhahabu. Na baadaye Taarifa zinamfikia kwamba Suleimani atakuja na jeshi lake na watakuondoeni katika mji aliyekuwa mmedhalilika. Yule mama akajiwahi kuja kwa Nabii Suleimani, na mwisho anakwenda, anafika, anakaribishwa katika kasri. Anafikiria namna atakavyovuka maji ili aingie katika kasri. Kumbe si maji. Suleimani anamwambia, Allah asema falamma kashafat an saqaiha, yani alipovua nguo zake anapandisha juu ya miundi. Suleimani anamuuliza, vipi, mbona unavua? Anasema nataka namna ya kuvuka maji haya. Suleimani anasema innahu sarhun mumarradun min qawarir, anasema hiyo sio maji, ni sakafu tu. Hiyo ni sakafu tu, wewe kanyaga, ingia ndani. Mubashara baada ya kukanyaga akagundua ni kweli kabisa sio maji. Akasemaje? Aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Asema kuanzia leo nimesilimu pamoja na Suleimani kwa ajili ya Allah Bwana mlezi wa walimwengu wote. Lakini kivutio kikubwa mpaka anakuja kufika level hiyo ni kwamba alishapata ile ishara kumtambua Mwenyezi Mungu kupitia kwenye barua, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hili ni tukio moja muhimu sana. Lakini tukio la pili ni la muujiza wa Allah kulifanya jahazi la Nabii Nuhu alayhi salam iwe kutembea kwake na kusimama kwake kunategemea kusema bismillahir rahmanir rahim. Waqala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Ukisoma hizo aya utapata kisa kwa ukamilifu. Sisi hapa tunachukua ile sehemu ya ushahidi kwamba Nuhu alayhi salam baada ya kuwa amelingania watu na wakafanya jeuri, aliambiwa atengeneze safina baada ya dua yake. Kisha akaambiwa apande humo yeye na viumbe aliyokuwa ameamrishwa awaingize pale. Baada ya kumaliza akaambiwa waqala arkabu fiha, Allah asema pandeni humo, bismillahi majreha, kutembea kwake kwa hiyo jahazi itakuwa ni kwa kutumia bismillah, wa mursaha, na kutua kwake kusimama kwake itakuwa pia mnategemea nini? Mnategemea bismillahir rahmanir rahim. Hilo ni tukio la pili. Na tukio la tatu ni swala la Hudaibia. Hili la kihistoria pia, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa upande mmoja makafiri kwa kujua umuhimu wa bismillahir rahmanir rahim, kwamba wa mabwana amemtegemea Mungu watatushinda, walitaka ile bismillah ifutwe katika tukio la Hudaibia. Lakini kwa upande wa Waislamu nao waligoma kufuta bismillahir rahmanir rahim kwa kujua umuhimu wa bismillahir rahmanir rahim. Hata pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia ifutwe, bado maswahaba walikuwa ni wagumu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa busara ya kiuongozi alitazama maslahi makubwa na akawataka wafute ile bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ule uzito wa kuifuta unaashiria wazi umuhimu wa kuanza kila jambo kwa kusema bismillahir rahmanir rahim.